Naomba ni tumtazame ndege huyu tai. Tai ni ndege wa ajabu sana. It's a mysterious bird. Ni ndege wa ajabu sana. Vile tai alivyomuumba ni ajabu sana, na kitabu cha Ufunuo kinasimulia habari za tai zikifananisha na ukuu alionao Kristo Yesu ambao kibinadamu haueleweki kwa haraka kabisa, mpaka Mungu mwenyewe akufunulie ndio utajua kwamba huyu Yesu ni wa namna gani na ukuu wake ukoje. Tai kama ndege ana uwezo wa kuona mbali, mwendo umbali wa maili 5, 5 miles. Tai yuko kule maili 5 anaona. Fikiria tai yuko kule juu sana, juu sana, huko juu ana uwezo wa kumwona panya aliyeko chini anapekua pekua kwenye majani hapa, kwenye nyasi. Yuko hapo panya anafukua fukua, anatafuta. Tai kutoka kule juu ameona. Kwa hiyo anajiachia kutoka kule juu, anashuka chini pap, anyakue yule panya. Na panya bila kujua ameshabebwa mikononi mwa tai. Ni ndege wa ajabu. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Si hilo tu, huyu tai wanasema anaishi miaka 70, miaka 70. Anawezaje kuishi miaka 70? Anapofikia umri wa miaka 40, miaka 40 ni miaka yake ya uhuisho, ni miaka yake ya kujitengenezea nguvu mpya ili aongeze miaka mingine 30 afikishe miaka 70 mbele yake. Unajua anafanyaje? Anayanyonyoa manyoya yote yote aliyoyabeba kwa miaka 40, yote anayang'oa. Zile kucha, ule mdomo wake uliokakamaa wa miaka 40 anaupigiza kwenye miamba vya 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 mpaka mdomo ule unaondoka wote, inabaki nyama nyingine mpya. Kama vile kucha unavyotoka ndivyo inavyokuwa hivyo. Kwa nini anauondoa mwili huu na kila kitu hiki? Kwa namna Mungu alivyomuumba, akisha ngoa ngoa vile vitu vyote vya zamani, akabomoa bomoa vile vitu vyote vya zamani, anazaliwa anahuika tai mwingine mpya ambaye ndani yake sasa manyoya mapya yataota, kucha mpya zitaota, mdomo mpya utaota ambao utambeba ile safari nyingine ya miaka 30 iliyobaki afikishe 70. Jamani, haleluya.